Taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba mwanamke mmoja mkazi wa Tunduru mkoani Ruvuma mwenye umri wa miaka 26 amefariki kwa kinachodaiwa kuwa amepigwa risasi tatu kichwani na mchumba wake James Paul miaka 27, mlinzi wa TAKUKURU, na kufariki papo hapo ndani ya nyumba wanayoishi. Na hapa namtafuta kamanda wa polisi mkoani Ruvuma ili tuweze kupata uthibitisho wa tukio hili.
Mimi naitwa kamishina msaidizi wa jeshi la polisi, kwa majina naitwa Simon Maigo Marwa, ni kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma. Kuna tukio la mauaji ambalo mnamo tarehe 20/10/2019 majira ya saa 3 na dakika 45 za usiku katika mtaa wa National Housing Tunduru mjini, kata ya Nanjoka, tarafa ya Mlingoti Magharibi, wilaya Tunduru na mkoa wa Ruvuma, dada ambaye alitambulika kwa jina la Beata Christopher Katuru, huyu ana miaka 26, ni Mjita Mkristo na ni muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Tunduru na mkazi wa National Housing hapo Tunduru, aliuawa kwa kupigwa risasi kichwani na mchumba wake aitwaye James Paulo James, miaka 27 ya mwezi, Mkristo, ni mlinzi ofisi za TAKUKURU wilaya Tunduru na ni mkazi wa National Housing. Mtuhumiwa huyo ambaye alikuwa zamu ya Linda siku hiyo tarehe 20/10/2019 alichukua uamuzi huo baada ya kuwepo na mgogoro wa kimapenzi na mchumba wake ambaye alitarajia kumuoa, na baada ya kugundua alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine, kimuuri pale alikuwa tayari amezaa mtoto mmoja wa kike miezi 12, na mtuhumiwa amekamatwa na eneo la tukio imepatikana bastola ikiwa matatu na risasi zinatumika nne banga pamoja na kisu au sime ambayo mtuhumiwa alikuwa anajaribu alitaka ajaribu kujiua kwa hiyo, lakini jeshi la polisi kwa wepesi, baada ya kusikia milio hiyo na kwa sababu walikuwa doria, walifika eneo la tukio na kufanikiwa kumdhibiti huyu mtuhumiwa pamoja na vielelezo hivyo ambavyo viko kituo cha polisi na uchunguzi
Kaman mm.
na uchunguzi ukishakamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kujibu shtaka la mauaji linalomkabili.
Kamanda, labda kwa upande wa majirani ambao umewauliza hapo, labda kulikuwa kuna mwanaume ambaye anafika hapo au yeye amehisi tu kwamba huyu mwanamke wake anamsaliti?
Huyu mama alikuwa masomoni.
Ndio,
Baada ya kukubaliana wote wawili wakakubali wakawa wanalipia gharama za kusoma pale Peramiho.
ndio,
Sasa wakiwa na walikuwa wanaishi pamoja kama mume na mke, ingawaje hajamtolea mahari.
ndio.
Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo ndo dada akarudi kwamba amepata mtu mwingine, hana haja naye tena.
Mm.
Kile kitendo kikamprovoke huyu bwana, na alipojaribu kubembeleza bila mafanikio, ndio akaamua kuchukua uamuzi huo.
Hili ni tukio la ngapi kwenye mkoa huo?
Hili ni tukio la namna hii ni la kwanza, na nitoe rai kwa wananchi na wakazi wa mkoa wa Ruvuma kwamba shida kubwa iliyopo hapa hata kwa taasisi na watumishi waliopo katika mkoa huu ni kwamba waanzishe madawati haya madawati kwa ajili ya kutoa ushauri nasihi kwa watu wenye misongo ya mawazo au kuanzisha timu za michezo.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma leo dawati la jinsia, na pia tuna michezo ambayo huwa tunafanya siku ya Ijumaa kwa maana ya stress management kwa ajili ya kupunguza huu msongo. Na sisi kupitia kwenye falsafa ya elimu ya polisi jamii huwa tuna michezo ya vikundi vya michezo mwongorika, kukutanisha vijana mbalimbali wa rika mbalimbali, kufanya nao michezo mbalimbali. Hii inapunguza msongo na maamuzi kama hayo. Kwa hiyo nitoe rai wananchi waendelee na watumishi wa taasisi mbalimbali watengeneze hizi stress management, zitapunguza matukio haya kujitokeza. Na hili tukio ni la kwanza mkoa wa Ruvuma.
Kamanda, kabla ya kumaliza, hali ya usalama katika mkoa wa Ruvuma ipoje kwa sasa? Karibu.
Hali ya mkoa wa Ruvuma ni shwari, tumejipanga vizuri, na utakumbuka mkoa wa Ruvuma ndio unaongoza Tanzania nzima kwa uzalishaji na kutoa mazao. Kwa maana hiyo na wawekezaji tunakaribisha, mkoa uko salama, na utakumbuka mkoa wetu umepakana na nchi mbili, Malawi na Msumbiji.
Ni mkoa ambao umetamalaki katika swala la usalama, na karibu sana watu wote wanaotaka kuja kuwekeza mkoa wa Ruvuma.
Kamanda, ninakushukuru sana kwa ushirikiano wako ambao umetupatia Umoja TV. Asante sana.
Karibu sana.
Nakushukuru sana. Mtazamaji wa Umoja TV, huyu ambaye nilikuwa nazungumza naye ni kamanda wa polisi mkoani Ruvuma ambaye alikuwa anatupatia kisa, uthibitisho wa kisa ambacho kimetokea huko mkoani. Wapenda nao, mwanaume kachukua bunduki kampiga risasi mtu ambaye anasema anampenda. Haya, ninaamini kuna kitu ambacho umejifunza hapa, na zaidi mimi ni kusii tu endelea kufuatilia Umoja TV ili uendelee kupata habari mbalimbali.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.